Unajua jana baada ya mechi nilikuwa nina swali najiuliza kichwani kwa sababu sasa sina namba ya Engineer Hersi. Ningempigia nimuulize swali langu. Unajua swali gani nilikuwa najiuliza? Anawapataga wapi wachezaji?
Anawapa, yani wale wachezaji anawatafutiaga wapi?
Yaani yeye engineer anatumia njia ipi kupata wachezaji? Sasa maneno mengi, oh, Simba ndio waliowataka wenyewe wakachukua.
Kuna wengine Simba hawajawataka pale.
Anawapataga wapi? Tuanze kwa yule Kouma. Oya. Mimi ni mwana Simba. Ila hapa tunazungumzia football, uhalisia wa football, sio ushabiki. Ule Kouma kuna namna tutateseka sana hapa Tanzania.
Yani umwangalia hajapoteza pasi hata moja.
Tutateseka sana hapa. Ukutana na kiungo ambaye anaweza yule kama box to box. Box la nyuma yupo, box la mbele yupo. Box la nyuma yupo anakaba, box la mbele yupo anashambulia. Yule jamaa anashambulia mpira wa kichwa. Simeelewa? Kama jana kuna header mbili alizikosa zile.
Piga header moja ya hatari sana ile.
Alafu header zake ni header shoot. Simeelewa?
Yani header ya moto.
Kuna mmoja aliwekewa hivi na Andambwile kifua hivi taa apige shoot, alipiga ule mua kipa singeona ile.
Akapiga.
Simeelewa? Imagine tu hiyo ni hajazoea ligi. Hajazoea ligi. Ile the chance jana za vichwa za mashuti ndo amekutana na Mashujaa sijui huko. Sasa si na Mbeya City huko.
Na kina Tabora huko sasa.
Sio ni sio nielewa.
Nakuelewa.
Yule jamaa anajua sana mpira. Alafu kitu kingine ambacho kabarikiwa. Yeye mali anaificha vizuri sana mguuni. Ili ukabe lazima gas gas au mchezee Umeelewa?
Au cheza rafu.
Kwa hiyo ile Kouma engineer sijui kamtoa wapi rafiki yangu.
Mtu yule. Alafu naambiwa bwana mdogo. Kwa pale kuna hela yao fulani Yanga wanaisikilizia pale.
Ah, achana na huyo. Kipindi cha pili akaingia mtaalamu mwingine.
Ah, Bala.
Achana na Bala kwanza, Dumbia.
Nani kwanza? Dumbia.
Au ushampatia Dumbia.
Vile vimguu yani.
Yaani
Mi ukiniuliza hata nimchambue naweza nikashindwa. Ila vile vimguu anafanya fanya hivi.
Yaani Dumbia kwanza sifa yake ya kwanza moja ni mimi sitaki mtu akusimuliwa, nataka nimuone mwenyewe. Yaani sijui yule mzuri nimuone mwenyewe, nimuone mwenyewe.
Kacheza Ufaransa sijui,
Kwa tushashuhudia watu walikuja kutoka EPL kuja Yanga wa kuperform. Yule jamaa kwanza ni quick fit. Yaani yeye wewe unawaza labda kuchukua mpira labda huko mguu, yeye ashamishia mguu.
Mwingine.
Mguu. Amekaa hivi. Wewe unajua pia pasi pale, pia pasi huku. Sasa bro, hiyo ni kitu kingine tofauti sana. Yaani pasi zake nyingi zinakata backline. Sasa backline katika mmeshafungwa. Yaani jana kuna pasi kapiga nyingi sana, sema anawapigia hawajamzoea. Yaani pasi ni sahihi, ila anawapigia hawamjui bado.